Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tukupate mara kwa mara. Mimi kwanza nimefurahi leo kukupata na mengi na wewe, lakini katika yale mengine kuhusu Rockstar na Sony, kuna wasanii tulikuwa tunajua wako Rockstar, lakini kuna muda tumeona kama wako kama hapo, nikianza na Ommy Dimpoz, Alikiba na wengine wale wa kwanza wa awali ambao ndo tulikuwa tunafahamu wenye majina makubwa, vipi still wako Rockstar na wanafanya vipi kazi?
Yes. Yes. Okay. No, okay, sawa. Kwanza nataka kuelewesha ni kwamba mi mwenyewe sipo Rockstar tena.
Okay.
Yes. Mimi niko Sony Music, General Manager for East Africa, ambaye nasimamia nchi sita. Kwa hiyo Rockstar ni label ambayo nilianzisha, na wakati Sony ilikuja, naweza kusema you cannot have a management company na ufanye Sony vile vile. Kwa hiyo wakanipa grace period ambaye nikaifanya for a year, nikaikabidhi. Kwa hiyo someone else took over, ndo anaisimamia, anaitwa Leo Fire, yuko Atlanta, na watu wengine pia locally wako hapa. Now before hata mimi kuja upande wa Sony, Alikiba was no longer upande wa Rockstar. Mkataba uliisha, na at that time mimi mwenyewe nilimaliza mambo ya management. I wasn't interested in doing management anymore. Alafu ndo Sony ikaja ndo ikanikabidhi akaendelea. Sasa kwenye upande wa Rockstar, Ommy Dimpoz bado yupo na pia kuna wasanii wengine ambao wapo as well.
Okay.
Lakini what I want to clarify ni kwamba Rockstar manake nilikuwepo na niko Sony sasa hivi, bado watu hawajaweza kutenganisha ile association.
Relate.
Lakini Rockstar kuna wasanii ambao wamesainiwa Sony ambao mimi pia nasimamia, na kuna wengine ambao huko mbeleni watakuja kutangaza wako kwenye labels zingine ambazo wako.
Okay.
So it's very independent, na sijui labda mimi and Sony kwenye upande huo. Yes.
Sawa, Abby Chams yuko Sony na unamsimamia yeye na msanii mwingine Ilunya na wengine.
Yes, yuko Sony. Lunya yuko Sony, Aslay yuko Sony, Ommy Dimpoz yuko Sony, nani mwenyewe nimemsahau? Yes, kwa Tanzania ni hao, alafu yeah, Ethiopia pia nimesign wasanii wawili. Na hapa Tanzania, to be honest, kuna vitengo viwili, kuna wasanii ambao una sign ambao tuna sign for new music, alafu kuna catalog. Catalog ni wasanii ambao wameweza kutoa nyimbo ambazo zinafika labda zaidi ya 50. Kwa hiyo kwenye catalog kuna watu watano ambao nimesha sign hapa Tanzania. Eventually wakati naendelea nitaweza ku announce. Kuna upande wa Ethiopia as well, kuna msanii anaitwa Ebne Hakim, na the biggest artist in Ethiopia, Teddy Afro, catalog yake. Kenya tuna The Mushrooms catalog nimeassign. Kuna a producer ambaye anaitwa Motif the Don ambaye he's really new in the category, yuko pale na wasanii wawili ambao bado haja announce, kwa hiyo siwezi ku announce. Kwa hiyo hizo ndo area sana sana nimefocus, na DRC nilishamsign Ferre Gola ambaye ndio alikuwa ni msanii wa kwanza. Yes.
Sasa kuliweka sawa, wengi wanaona wasanii wanasainiwa soon, wanaamini watakuwa wakubwa, watafanya hivi na hivi, japo wengine wanaona kama mbona hawapigi hatua, mbona wako pale pale. Waambie tu kwa ufupi ni advantage gani ambazo hasa msanii anazipata akishaingia kule, ambazo wengine labda huwa huenda hawaoni, wanaona tu mbona yuko pale pale, mbona katoa wimbo mmoja, mbona hajafanya hivi.
Yeah. Yes. So yani thinking ya watu ni kwamba okay, ukisainiwa kwenye any major label, iwe Sony na hao wengine wawili, manake it's international, wanaona unaona sasa Wizkid yuko kule na Davido yuko kule. I mean, sisi kwa upande wetu Sony, we have the strongest artist. Unajua kwa upande wa Sony, Davido, Tems, Wizkid, yeah, wote wako na sisi, Ruger, nini, South Africa same thing, Maphorisa na nini, we have the strongest artist. Lakini ni vitu ambavyo nilisema before kwamba kuna vitu vingine lazima tufanye kama sisi timu ya watu ambao labda naweza kusema tuko kwenye industry na vile vile serikali. There are things ambazo ziko chini lazima to make sure kwamba tumezikamilisha before we attempt to export music. Kwa unaweza kukuta labda msanii, unajua wote ambao yani top 5 ambao unaweza kuwataja sasa hivi wasanii, kila mtu yani unaona niko Sony, lakini watu ambao naongea nao, unajua there's some like, manake wao wako ndani na wameshafikia kwenye eneo fulani, wanaelewa vitu ambavyo mimi naelewa ambayo niko kwenye major, au mimi naelewa vitu ambavyo wao wanaelewa.
Kuna vitu fulani ambavyo sio mziki tu, manake mziki umeshafikia hiyo hadhi, imeshafikia quality na nini, lakini kuna vitu fulani ninavyokuambia kama hizo certifications na nini, serious publications waweze kuku outline na vile vile kudefine mziki wetu na kucomplement na culture yetu na kuimove. Mziki hauwezi kumove without culture. We export it. Msanii mmoja ambaye Sony alimchukua, tulimchukua last year na ameweza kufanya vizuri sana ni female artist Tyla. I think wote mmeweza kumwelewa.
Sure.
That's a great example. Kama kuna mtu alikuwa anafuatilia kwa undani sana kama msanii au kama kwenye music industry person yoyote, ni kwamba hivi ni vitu, ni step by step vitu ambavyo lazima vifanyike ili mziki wetu uweze kuendelea. Sasa for East Africa, not just Tanzania, for Tanzania, for Kenya, DRC hiyo wameshaisort, Ethiopia wameshaisort. Kuna vitu fulani kwamba lazima tuviweke sawa, ndo kama hivyo ninavyokuambia Tanzania Music Awards certification na vingine ambavyo siwezi kuzitamka hapa, lakini we are working on it ili iweze kusaidia ile naweza kusema kitu the ingredient ya kuweza kutravel iweze kuwepo. Na kitu kingine which is very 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 important ni kwamba mimi nimebahatika kujoin in Sony ambaye anasimamia hivi vitengo, lakini sasa nikianza kuangalia, nikisit back na nianza kusema advantage ambayo labda naweza kusema Nigeria have na South Africa has, apart from population na vile vitu vingine ambavyo tunajua, wana watu wao every single location. Mimi nimeingia kama Mtanzania, yani sijawahi kukutana na mtu labda sijui anaandika yuko kwenye billboard, sijui yuko kwenye Tiny Desk au anafanya kazi MTV au kwenye hivi eneo vyote ambavyo vinasaidia mtu kumkuza. Na sio kwamba nasema wanabagua, hapana. You promote or you support something that you know. Na ni watu ambao wana build engines. Kwa hiyo naweza kusema kama yani sisi labda naweza kutaja watu wengi ambao yani wamefika eneo fulani la industry ambaye kwa eneo lao wanavyoweza wanasaidia industry, lakini we need more people yani ku uplift our music. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko kule BBC ambaye ameshatengeneza Afrobeat chart, inarahisisha mziki. Ah, huu mziki unatoka, huu mziki unaenda wapi? Ah, Afrobeat, there's an Afrobeat chart already. Kwenye platforms hizi za DSPs kuna Afrobeat playlists. Watu kule Nigeria wamejitengenezea, na katika major labels zote au naweza kusema taste makers ambao wanasimamia entertainment, naweza kusema the majority ambao wanatoka Africa ni Nigerians, after that ni South Africans, after that ni Ethiopian. I've yet to meet a Tanzanian ambaye yuko kwenye kitengo chochote ambaye mimi na collaborate nao.
Do. Sasa.
Yes.
Okay, sawa, kwa ufupi tu, kwa nini tusione Sony inamfanya Abby Chams kwenye collab na Tyla ama Abby kwenye collab na Davido? Maana kwa sababu wote wako Sony. Kwa hilo mbona hatulioni?
Yeah. Yani ni naweza kuuliza vile vile kwamba sijui msanii gani ambaye anaanza hapa sasa hivi, alafu yani ni kama useme the top 5 artist wa hapa Tanzania, kwa nini msiwachukue wasanii wadogo wadogo ambao wanaanza mfanye nao collaborations? No, it's a process. It's a process. It's a process na kila mtu and all record labels wanaamini kwamba there's a process wasanii lazima wapitie ili kufika to a certain standard. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinafanyika, unajua it's a process kwamba okay, anafanya hivi mziki wake utafanyika hivi, ata work with the producer, ataanza na East African album, akishamaliza East African album ataingia with an African album afikie.
Okay.
So it's sio yani ni sio ile biashara ya, unajua, ya kubebana. Na vile vile ukimpigia Davido, naomba ufanye kazi na msanii labda ambaye anaanza, why? Why should I do it? Same thing kama kuna wasanii wengine ambao they own record labels hapa ambao ukimwambia kabisa okay, naomba umwache msanii wako sasa hivi kwa nini? Mwangalie huyu dogo. Why? It's a business at the end of the day. It's a business, yeah.
Sawa sawa. Okay, namaliza. Ommy Dimpoz anakula bata. Tumeona kwenye all NBA All Stars na sehemu nyingine na muda mwingine unakuwepo.
Yeah. Yes.
Wengine wanaweza kuhisi unampendelea. Ni wewe yule unafanya ama ni yeye mwenyewe anazitafuta wewe sababu tumeona kwenye sehemu nyingi afu tunakuona na wewe.
So Ommy Dimpoz ni kila msanii kunakuwa kuna strategy yake na vision yake na vitu kama hivyo. Unaweza kuta some of the artists, they focus on music, unaona wanakuwepo. Kwa unakuta maana they focus on music, it's run a business. My understanding ni kwamba msanii akishafika a certain level, akiwa na influence fulani na akiwa na naweza kusema power fulani, you have to translate that to make it into business. Sawa.
Ommy ameshafikia that area a long time ago. He's a businessman first more than an artist. Sasa hivi kuimba kwake anaimba to stay relevant au kumpa connection ya vitu vingine, lakini furthermore ni business first. Kwa hiyo vitu ambavyo unaona ambaye kama niko naye and stuff like that, kuna two businesses ambayo he will eventually launch. I hope moja itakuwa mwaka huu na mwaka kesho, lakini jinsi vision yake na objective ya Ommy ni a business person first. Kwa ndio maana unanikuta kwenye vikao, lakini kwenye watu kama unakuta Young Lunya, sijui Aslay na nini, ni basi tu hawapostigi nikiwa nao kwenye studio nawaandikia nyimbo na co-produce, lakini nakuwa kwenye eneo ambayo like it's music.
Okay.
Kwa hiyo depending on the artist, what they're doing, I'm available. Yeah.
Asante sana kwa time yako. Nashukuru sana.